Lakini pia tunapokwenda katika maeneo yetu ya kuhubiri dini, napenda viongozi wa dini katika kipindi hichi ambacho tunachokwenda nacho tuchukue kauli hizi ambazo tunatamani tuwape. Tusiwe sisi labda pengine tukashabikia upande mwingine, tukae neutral katika nyakati hizi. Tunafahamu kwamba kila mmoja ana chama chake, ana eneo lake, lakini anapokuja mtu muhudumie kwa mujibu wa ile imani ambayo aliyokupa wewe kama ni kiongozi wa dini. Baadaye siasa inafata, kwa sababu katiba yetu imeweka wazi kila mtu ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini kwa maana hiyo kwamba kila mmoja ana haki sasa, hata kama mimi ni mfanyakazi wa tume na wewe kiongozi wa dini, kwa hiari yako kwenda kupiga kura kwa mtu ambaye utakayemwona anakufaa na atakuongoza katika miaka 5 inayofuata. Chaguzi zetu ni kila baada ya miaka 5. Tunatambua kwamba hivi sasa changamoto kubwa tunayokabili, tume tumefanikiwa katika kuhamasisha watu kuja kupiga kura, tumefanikiwa katika upigaji kura, lakini mpaka sasa tunakosa yani usubutu wa kusema moja kwa moja kwamba tumefanikiwa pale tunapotangaza matokeo. Ni wakati ambao mmoja ni mgumu sana kwetu sisi, na ugumu wake unakuja kutokubalika mtu kukubali matokeo au kukivuna kile ambacho amekipanda. Na hii kwa sababu labda niseme katika nyakati tofauti, hata sisi tulipokuwa wanafunzi na kadhalika, unakuta kuna mwanafunzi hasomi au hafanyi kazi ipasavyo, lakini wakati wa mtihani anatamani kwamba afaulu, na ile attention na kupokea yale matokeo anasema hapana, hayo si matokeo yangu. Lakini ni busara kabisa kuona kwamba kufeli kupata uongozi hakuna maana kwamba umefeli kimaisha yako. Uongozi anatoa Mungu na hatoi mtu. Sasa tuwe na imani hiyo katika nyakati zote ambazo tunafanya shughuli zetu na tunawaambia waumini wetu katika maeneo hayo.